Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand. Kama kawaida, hii ni Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kukutana na vijana wenye tija katika nyanja kadha wa kadha. Ni yule yule Jagi Boy, niko nawe mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo nipo maeneo ya Tabata Kinyerezi, sehemu inafahamika kama Dolls Beauty. Ni sehemu ambayo ina deal ama inajihusisha na masuala mazima ya urembo kwa wanadada. Kama kawaida, mimi na wewe twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki tukajifunze mengi sana kwa ndugu yetu Dolls Beauty. Dolls Beauty, kama ambavyo nimekwambia, mimi na wewe kwenda kujifunza vitu vingi sana, na ni kitu kikubwa ambacho dada yetu amekifanya, so anahitaji pongezi za kutosha sana. Ilikuwa rahisi sana wewe kufikia kwenye hatua hii?
Sio rahisi sana na sio ngumu sana, kawaida tu.
Okay, 50-50.
Yes, 50-50.
Sawa. Kabla tujasonga mbele zaidi, pengine ningependa kufahamu na mtazamaji kwa niaba yake angependa kufahamu jina lako halisi ni nani? Maana tunaona tu Dolls Beauty, lakini hatujui sasa Dolls Beauty ndio jina lako ni Doris ama ni nani, ama maana kila mtu anatengeneza jina kutokana na slang.
Kwa majina mimi naitwa Hawa Kigeleso, yaani majina yangu halisi kabisa.
Majina ya kiserikali kabisa na ndo majina ya shule.
Yes, ndo majina ya shule.
Historia yako kifupi, tukitaka kujua labda ulitokea wapi, ulizaliwa wapi, maisha shule ilikuweje, labda mwenzetu umesoma kwa kuungaunga au ni mtu ambaye ulianza tu darasa la kwanza ukamaliza la saba, 1 4 5 6 chuo umemaliza kazi, au ilikuweje kuweje?
Mm. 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 Okay. Okay, mimi ni mzaliwa wa Dodoma, nimezaliwa Dodoma.
Yeah.
Yeah, wazazi wangu wamekuwa kikazi hapo, wote wawili.
Yeah.
Mamangu ni mzaliwa wa Iringa, ni Muhehe, babangu ni Msukuma. Yeah, kwa hiyo tumekuta wenyewe kikazi kwa sababu tulikuwa waajiriwa wa serikali, kwa hiyo walizaliwa wakawa wanafanya kazi pale.
Yeah. Wakajikuta wenyeji wa Dodoma.
Wenyeji wa Dodoma, yeah. Nimezaliwa mwaka 1993 mwezi wa kwanza tarehe 30.
Yep.
Nimesoma Dodoma.
Pale pale Dodoma.
Yes.
Elimu zako zote ama kuna elimu fulani ulipata Dodoma, baada hapo ukatoka ukamove kidogo ukaenda Ujerumani, ama kuna sehemu zingine uliwahi kumove kwenda kuchukua elimu sehemu tofauti tofauti?
Mm,
Maana tunaamini mtu anayekaa sehemu moja huwa wengine wanaamini anakuwa na wazo moja.
mm,
Mtu ambaye anajengeka. Kwa mfano Dodoma, mimi nafahamu watu wanauza sana ubuyu.
mm,
Ningeashumu ungekuwa muuza ubuyu au muuza, kwa sababu kuna zabibu, pengine ungetengeneza hata wine. Kwako ilikuweje na mazingira uliokuwa unatoka pengine alikuwa anakufundisha nini?
mm. Ah, okay. Mimi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba nimesoma Dodoma.
Yeah. Yeah.
Nilianza darasa la kwanza tulikuwa tunakaa maeneo ya airport, nikawa nasoma Makole inaitwa primary school. Darasa la pili nikaanza kusoma kunaitwa Nkuhungu.
Nkuhungu.
Mhm. Nkuhungu nikasoma kuanzia darasa la pili mpaka la saba, nikafanikiwa kufaulu shule ya serikali pia.
Yeah.
Nikasoma shule ya serikali inaitwa Kizota.
Kizota.
Yeah.
Zote Dodoma hizo.
Dodoma ya nikasoma form 1 mpaka form 2, form 3 mwanzoni nikahama nikahamia Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah.
Ile ya kwanza ulihama darasa la pili, sio ukahamia shule nyingine.
Mhm.
Hii reason ilikuwa kuhama kuhamia Dar es Salaam. Ile darasa la pili nini kilifanya uhame darasa la pili, alafu hii kwenda Dar es Salaam ni wazazi walihama au ni wewe mwenyewe tu uliamua sasa nikatafute elimu sehemu nyingine?
Darasa la pili nilihama kutokana na mama yangu alikuwa amefanikiwa kujenga nyumba yake maeneo ya Nkuhungu.
Okay.
Yes, nyumba yake ya kwanza alijenga huko. Tulikuwa tunakaa airport nyumba ya kupanga.
Aha.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunakaa pale, tukahamia darasa la pili tulikuwa tunakaa Nkuhungu. Kwa hiyo tukaenda kule ni mbali na airport kidogo, kwa hiyo tunaenda nikahamia kule darasa la pili.
Kwa kupunguza umbali wa skuli ikabidi uhamie pale.
Umbali, yes. Kwa hiyo tukahamishwa kule wote.
Yeah. Dar es Salaam ni nini kilifanya uhamie Dar es Salaam?
Sababu ni hiyo hiyo, mama pia alihamishwa kikazi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nitakuwa kumfuata mama kwa sababu mama ndo nilikuwa naishi naye. Yeah. Kwa hiyo alivyohamishwa kikazi, alihamishwa serikali, mamangu ni mtumishi wa serikali kwa takriban miaka 30 sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo alivyohamishwa kikazi inabidi na mimi nimfuate.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hilo sababu ilikuwa nakufanya uhame kishule shule pia.
Alihamishwa mapema lakini nilikuwa niko standard 7, kwa hiyo sikuweza kuhama kwa sababu ya mitihani na nilimaliza mitihani nikafaulu pia pale pale Dodoma. Kwa hiyo ilibidi nisome shule ile ya serikali. Uhamisho haukuwa rahisi sana, kwa hiyo nikasoma form 1, form 2, form 3 akanihamisha ndo nikaja kusoma Dar.
Yeah. Kaja kusoma Dar es Salaam.
Mm.
Kukuwa na ugumu wowote kwa sababu unatoka sehemu ambayo umezoea mazingira mengine, unakuja sehemu ina mazingira mengine, alafu wewe ni mwanafunzi.
Mm.
Ugumu ukuwepo pale, na pengine wakati unahama kuna kitu gani ulikuwa unajifunza hapo?
Yaani kwenye kuhama kwangu ulikuwa na ugumu kwa sababu nilikuwa mazoea pia.
Yeah.
Alafu yani mazoea ile nilikuwa nishazoea elimu nimesoma kule Watu ambao na background nao wa kusoma nao, marafiki. Kwa hiyo nikawa naona sasa kule naenda kuanzisha urafiki wa watu wengine, sijui nitawazoea, sitawazoea.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kidogo ina ugumu kwangu.
Yeah.
Ila mamangu alikuwa amefurahi sana kwa sababu alikuwa yupo karibu na mimi, kwa sababu ni mtoto wa pekee wa kwake wa kike, alafu alikuwa niko mbali, kwa hiyo alipenda kuwa na mimi karibu.
Yeah, wanasema mtu chake alikuwa amekimisi.
Yes, alafu mamangu ni mtu ambaye amekuwa akinifundisha vitu vingi, yani hata mpaka hapa nilipofika ni yeye sana, ka fight sana kunifundisha. Yani inaweza kawa sio direct fanya hiki, lakini yeye kuanzia mdogo, darasa la kwanza, la pili, la tatu, nimemuona akikua kwenye ujasiriamali na amekuwa akinifundisha yani kwa kufanya kabisa kwa vitendo.
Yeah. Okay.
Fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo yani kila ambapo anaona kama mtoto wangu yuko mbali, nitaendelea kweli kumfundisha kile anachotaka afanye. Kwa hiyo kwa amekuwa
Kukua kwenye maisha ambayo mama yupo kwenye ujasiriamali kwa kiasi fulani kimekufanya na wewe pia ujisukume kuwa upende ujasiriamali.
yani ni kwa kiasi kikubwa sana.
Uliwahi kufikiria kufanya hiki kitu tokea ukiwa mdogo au?
Sikufikiria kufanya exactly hiki kitu, ila sikuwahi kufikiria kuajiriwa kabisa.
Yeah.
Nilikuwa najua nitakuja nifanye vitu vyangu mwenyewe.
Fikra hiyo uliibebaje? Kwa sababu mimi najua watu wengi sisi tukiwa vijana tukiwa mashuleni tunaamini baadaye mimi nitakuja kuajiriwa, nitakuwa boss. Tunasema white collar job. Sitaki kupata shida kabisa. Mimi niumize akili wakati mzungu kashaniwekea pale, mimi kazi yangu kufanya tu kujaza, mwisho wa mwezi mshahara unakuja. Fikra zilikuwa kwenye vichwa vya watu wengi sana hizi fikra. Wewe ukuwa na hii fikra, nini kilikujenga ukaona mapema kabisa mimi ngoja nikifika ukubwani nitakwenda kujiajiri?
Sababu ni moja kubwa sana, kwa sababu nilikuwa nimekwambia mamangu amekuwa kwenye mazingira ya ujasiriamali.
Yeah.
Mwanzo nilisema alikuwa ni ameajiriwa mpaka sasa hivi, lakini muda wake mwingi alikuwa akiupata, sio mwingi sana, ni mdogo.
Yeah.
Kumbuka umeajiriwa, una spend muda mwingi kazini, lakini ule muda wake wa ziada alikuwa akiupata anafanya ujasiriamali, na nilikuwa ninaona akitengeneza pesa, yani ninaziona hivi pesa inayotengenezwa kwa ujasiriamali naiona na kwa sababu hakuwa akinificha na hela ambayo anapata ofisini naiona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naona ile kazi akifanya, pesa anayoitengeneza kupitia ujasiriamali, na ni muda mdogo anao spend, lakini nikawa naona ni pesa nyingi ambayo inatukidhi sisi mahitaji yetu.
Sasa.
Yes, kwa sababu kuna kipindi unaona kabisa tunaweka malengo labda na mama. Likizo time tuna mamangu kwambia ni mjasiriamali mdogo mdogo, kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza mfano ice cream nyumbani, kwa sababu alikuwa anapeleka maeneo ya shule kuuza, ameajiri vijana, peleka hii kauze. Kwa hiyo naona kabisa ile ambayo inaingia, anakwambia hii hela ikifika nyingi, likizo time tunaenda kununua vitu vya shule. Naona kabisa ile hela tunaiweka mimi na yeye, inafika kipindi cha kwenda kununua vitu vya shule.
Yeah.
Sikuwahi kupungukiwa, ninanunuliwa kila kitu cha shule.
Sasa.
Yes. Kwa hiyo naenda na kila kitu kipya shule, kila kitu, na ninaona na hii pesa imetoka kwenye kitu fulani, biashara fulani.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo naona kumbe yes, inawezekana mtu kafanya biashara ukapata hela ya kukidhi mahitaji yako. Kwa hivyo nimekuwa nikiona vinafanyika siku zote yani.
Sasa. Okay. Wakati ukiwa shuleni sasa na ulikuwa unaendelea na masomo yako kama kawaida ukiwa umeshahamia Dar es Salaam na shughuli za ujasiriamali mama alikuwa anaendelea nazo bila shaka. Ulikuwa unajihusisha nazo au Dar es Salaam uliamua tu kwamba mimi nifanye masomo? Kuna zile mentality ambazo tunapewaga ukiwa unatoka mkoani unakuja Dar. Kuna picha moja tunajengiwaga Dar unaiona ambayo pengine haikustahili pengine hata kuwa nchi ya Tanzania. Unaibebaje ile pale na ulivyokuja ulijiunga na ujasiriamali au ndio ulikuwa masomo tu moja kwa moja?
Mimi nilivyokuja Dar nilikuja kwa ajili ya kusoma sana sana.
Yeah.
And mama yangu kipindi hiko alikuwa ameniweka sana kusema soma. Yaani hata kama alikuwa anafanya biashara zake alikuwa anishirikishi. Tofauti na huku chini saa nyingine alikuwa likizo ananishirikisha, akaniambia kipindi hiki kwa sababu ni form 3, form 4. Yaani mamangu ni mtu ambaye kwenye kumwangusha kwenye kusoma nimemwangusha mimi mwenyewe, kwa sababu alikuwa ananiambia soma, yani alikuwa anatamani, kwa sababu malengo yangu pia nilikuwa nimemshirikisha, nilimwambia nataka kuwa daktari.
Okay.
Yes, kwa hiyo akawa anasema sasa unataka kuwa daktari, form 3 chagua masomo ya science. Ni kama tulivyoshauriana na mama kuyasoma. Kwa hiyo akawa sifanye sijishiriki. Mama alikuwa anaendelea na ujasiriamali yake, anaenda kazini anafanya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo mimi nikawa sishiriki naye kwenye kufanya, yani alikuwa ananizuia yeye.
Yeah.
Lakini vile anavyofanya naviona na pesa anayoipata naiona, kwa sababu hata tukihitaji mahitaji ya shule unakuta ila anaitoa kwenye biashara zake. Kwa hiyo okay, mimi naona kumbe inawezekana kupata pesa kwa ajili ya kukimu vitu vingine.
Sure.
Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya masomo, nikasoma form 3, form 4 nikamaliza. Baada ya kumaliza sikufanikiwa kuchaguliwa kuendelea na form 5 na 6, matokeo hayakuwa yale mazuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo ile kiukweli mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa nataka kuwa daktari, nilirisiti, nilirudia tena kurisiti, nikafanya tena mitihani.
Yeah.
Matokeo yakawa mazuri, lakini nikawa tena ule moyo wa kuendelea na 5 na 6, nikaambia mama nataka kwenda chuo.
Aha.
Yes.
Hapo ndipo panakuwa na utamu hapa. Tunafahamu unapokuwa mzazi anakutolea ada kwa ajili ya wewe kusoma, alafu inafikia kipindi umemaliza elimu yako kidato cha 4, unahitajika kwenda 5 na 6. Kumbuka alikulipia kulisiti, unajua.
Alafu unakwenda 5 na 6 unambia mama mimi basi tena nataka niende chuo. Ilikuwa nyepesi kukuelewa au ilikuweje kuweje hapo?
Uzuri mamangu pia huwa ananisikiliza. Yaani ukimpa kitu ambacho kina sababu, yeye anakusikiliza kwa sababu ni mimi nilimwambia nataka kuwa daktari, pia akanikubalia, akaniambia sawa, akanisupport, akaniambia ni kitu kizuri.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand, bado unaitazama Jagina. Kama kawaida mimi ni Jagi Boy, tuko maeneo ya Tabata Kinyerezi, na kama ambavyo nimekuambia niko na dadangu anaitwa Hawa. Sasa nimemfahamu jina jamani. Tunapiga story nyingi sana. Umesikia jinsi ambavyo alivyopita mpaka hapa alipofikia na elimu ilikuwaje, na wakati akiwa anasoma mamake alikuwa anafanya ujasiriamali, ile kitu ilikuwa inamjenga sana. Alitamani kuwa daktari, siku moja ashike sindano au akae kuangalia hivi afa anakuambia tumbo linasumbua kidogo. Anajua jinsi gani anaweza akakutibu, kwa maana kwamba anaangalia afya za binadamu. Lakini katika kulisiti kwake majibu aliyoyapata hayakuwa kabisa yanawiana na masomo ya udaktari. Nini hapo kinatokea? Umepika pilau, unadondokea kwenye makande, vyote misosi. Tunafanyaje? Ilikuwaje kwako?
Mimi mama baada ya kunishauri kusoma biashara, nilikubali kwa sababu ni kitu ambacho najua nitaenda kufanya vizuri kwa sababu mimi mwenyewe napenda biashara. Nikaona ni mule mule tu yani. Ya, kwa hiyo nikaenda nikasoma, nikaanza kusoma procurement. Sikufika mbali kiukweli. Yaani wakati nasoma nilikuwa nafanya biashara online. Ya, kwa na yani nilikuwa ninauza nguo, ninauza vipodozi.
Ulikuwa unafanya biashara gani online? Okay.
Nilikuwa nadili na wanawake tu kiukweli. Yaani ni vitu ambavyo mimi nilikuwa napenda ni mwanamke akawa yuko vizuri.
Sure.
Kwa hiyo vile mimi mwenyewe kwanza nilikuwa napenda niwe vizuri. Kwa hiyo nilikuwa navaa vizuri. Hata mama akinipa hela ya kwenda kununua nguo, nilikuwa nahakikisha nanunua nguo nzuri napendeza. Kwa hiyo vile nikipendeza rafiki zangu wakinisifia, naambia nauza. Zipo, kila si nishajua duka nalouza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitaenda pale nitachukua kitu kwa bei ile ambayo nitaweza kumwambia nipunguzie au aniuzie jumla. Akiniuzia jumla nakuja namwambia hizi hapa nauza na nilikuwa nimetoka mkoani, kwa hiyo nikuja Dar, najua kwa sababu na marafiki kule nina base ambao na fan base.
Yeah.
Kwa hiyo vile na wasiliana nao, vitu vizuri vinatoka Dar, yes, nawapelekea kwa bei nyingine kabisa. Kwenye biashara unashika hela, hela tamu bwana. Kwa hiyo nimeanza kushika hela ya hivyo. Kwa hiyo nikawa na hela inaonekana kabisa na mama anaona nafanya biashara ya halali, nauza vitu hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikishika hiki nafanya, kwa hiyo nikaanza kufanya biashara online hivyo hivyo. Biashara online ikawa inakuwa kubwa. Tengeneza, unakuwa na fan base, watu wanakupenda, wanapenda kile unachokifanya.
Yeah.
Hivyo kwa hiyo nikajikuta nikamwambia mama, this time mimi sitaendelea, ni certificate inatosha, sitoendelea pia kusoma. Hiyo pesa yako kunilipia kwa sababu ninajua uwezo wa kunilipia nao, na kitu ambacho kilikuwa kinamkwaza.
Yeah.
Unajua wenzie ofisini watoto wao wamesoma. Mimi namwambia siwezi kuendelea. Ananiambia, ananikumbusha, anambia wewe ulikuwa unapenda sana kusoma, soma. Nikamwambia mama kuna kusoma alafu mimi mwenyewe kile kitu ambacho nataka kukifanya kwa kukipenda kwa moyo ni biashara. Kwa hiyo mimi ni kikubwa elimu nilionayo inaweza kanitosha mimi kuelewa kipi kizuri, kipi kibaya, kitu gani nitakiendesha vipi hivyo. Kwa hiyo mimi acha tu nifanye. Mwisho wa siku alikuja akawa ananisupport kabisa hadi mtaji. Nikikwama na mama nimekwama naomba niongezee pesa, ananiongezea pesa. Mtaji nakurudishia, namrudishia kweli sometimes kama nitakwama, kuna biashara kuna kupata na kukosa.
Yeah.
Nikikosa naambia mama hela ile imepotea. Ananiambia niambia okay, lakini unaweza. Fanya, kwa naendelea nafanya hivyo.
Hapa tulipokaa ni nini hasa?
Hapa tulipokaa ndo Dolls Beauty kabisa.
Okay.
Yes, ndo spa, saloon, makeup studio. Yeah, tunafanya vyote.
Sasa na huko?
Yes, sasa tuna ni duka sasa hivi.
Huko
Limekuwa duka la product.
kwa maana yake una sehemu ya una studio ya makeup hapa tulipo, lakini pia una duka la kuuza product hizi.
Yes.
Okay. Tuitazame biashara yenyewe sasa, pengine ama hii fursa ambayo unaifanya ina ugumu wake ama ina wepesi? Maana yake mimi naona kama unapata mafanikio ni kama ni nyepesi hivi, sababu nikiona unachonisimulia naona kama mteremko tu. Kinachosimulia mteremko ni kama kinateremka, kama hakina ugumu hivi.
Yaani sidhani kama kuna kitu ambacho ni rahisi rahisi tu. Yaani kuna unapata, yani zinatokea unakwama.
Okay.
Yeah, na wateja hii kitu unafanya ndio kuwashawishi pia. Na ni kitu ambacho ni ukweli mtupu. Yaani ukifanya kitu cha uongo hakiwezi kikakuletea pesa.
Sure.
Yeah, unatakiwa kuongea.
Toka umefungua hapa mpaka sasa hizi ina muda gani? Miaka, miezi, sijui labda nini, labda hata miongo mingapi au karne?
Ni kumiliki biashara yangu hivi naiona inakuwa ni miaka 3.
Sasa ulivyoanza, ulianza wewe kama wewe na ulianza kwa sababu sasa ndio umeshaanza, basi unahitaji kuona watu wa kukusaidia. Kwa maana nataka kujua kuna mwingine anaweza kaanzisha biashara akaanza na watu wa kumsaidia, kama aidha wengine wanafanya kama watu wa kufanya naye kazi kwa mkataba tu wa muda fulani au kama msaidizi, lakini mwingine anaajiri kabisa.
Ilikuweje kwako wakati unaanzisha hii sasa? Dolls inaanza kwa mara ya kwanza. Ulikuwa na watu wanakusaidia au ndio ulikuwa peke yako unasubiri mpaka mtu fulani ukipata kazi nyingi ndio bwana njoo nisaidie kuna kazi kibao vile?
Mimi nilianza kwa kuajiri. Yaani nilianza mimi na waajiriwa, nimewaajiri wawili.
Okay. Ulikuwa na wawili. Okay.
Yeah, niliajiri, nilikuwa na mdada wa saluni na nilikuwa na mkaka wa kucha. Alikuwa anafanya kucha.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikawa nafanya makeup. Kwa hiyo niliajiri mtu wa nywele na wa kucha, mimi makeup nilikuwa nafanya hivyo.
Kwa kila kitengo kilikuwa na mtu wake. Ukitaka kuleta ile kwamba mimi ndo bosi sasa inabidi niajiri watu afu na chill tu, mimi kazi yangu kuletewa ripoti. Leo alikuja wateja 16. 16 moja shilingi ngapi? Ukaamua kuingia mwenyewe front.
Yaani nimeingia front kwa sababu mimi biashara yangu mpaka sasa hivi ni mimi.
Yeah.
Yaani hakuna kingine nafanya zaidi ya biashara yangu.
Kuna watu wanaajiri watu kuwasimamia shughuli zao. Maybe mimi nakuwa na ofisi yangu ama kampuni, naajiri mtu aje awe kama msimamizi au naajiri boss pale wa kusimamia shughuli zote zinazofanyika, afu mimi nikaa niko busy tena maisha yangu au na kitu kingine. Kwako wewe sijaona ukifanya hivi. Ulianza ukaajiri watu ambao wakusaidie kazi, lakini na wewe pia ukiwa unafanya kazi. Hii inaashiria nini? Ndio kwamba tunatunza hela au kuna kipi ulikuwa unakifocus na sisi wengine tujifunze?
Kwa sababu mimi nataka biashara yangu ni mimi.
Yeah.
Yaani mimi ndo nataka biashara yangu inapotaka kufika, nataka mimi ni yani nimeshiriki mpaka nione pale nitakapofika.
Yeah.
Napotaka kuifikisha ni mimi. Kwa hiyo kumweka mtu mwingine labda kama kile kitu mtu unakwamba ukipende unachokifanya. Ila mimi naipenda ninachokifanya ndo kila kitu kwangu ninakitegemea na napenda kuwafanya wale ambao wanaenda kukipokea wakifurahie, yani wapate huduma kutoka kwangu. Ndo maana mimi huwa nakifanya mwenyewe.
Sawa.
Na sitegemei kufikia sehemu nikaacha kukifanya. Yaani nitakifanya mpaka mwisho, yeah.
Okay. Mtu akija Dolls Beauty anakuja kukutana nini? Sasa hapa nataka nifahamu kwamba labda let's say mimi leo hii vijana wa mjini sio tunapopendaga tunasema tunakuwa na peace kali. Nataka niipeleke pale Dolls Beauty. Anakuja kufanya nini pale? Yaani nini na nini anaweza akavipata?
Yaani mtu akija Dolls Beauty anakuja kupata huduma ya urembo.
Yeah. Yep.
Yaani full package ya urembo.
Yeah.
Tunadili zaidi na product za ngozi kwa sababu wengi zaidi sasa, mimi nilikwambia nilianza na makeup.
Yeah.
Warembo wengi, pisikali zote ulizosema, wengi sana hawajiamini kwenye ngozi zao wenyewe.
Hizo peace kali.
Yaani wengi wanajiamini kwenye makeup. Mimi nilianza kufanya, sasa hivi nimejikita sana kwenye skin care, matunzo ya ngozi, kutokana nimetoka kwenye kufanya vitu vya makeup.
Yeah.
Kwaona mtu anakuja kufanya makeup kwa sababu ngozi yake labda haiko vizuri. Hajiamini vile alivyo mpaka anataka kuweka something juu yake awe ang'ae zaidi, which is sio kibaya, lakini wengi akiwa na ngozi nzuri, wengi waga wanaishia tu hapo, yani wala hahangaiki zaidi. Yeah, kwa hiyo mtu akija kwangu mimi anategemea kupata kujiamini kwanza mwenyewe. Yes, kwa hiyo atapata matunzo ya ngozi, kwanza elimu, kwanza nitamuelimisha. Kitu ambacho wengi sana huwa hawafanyi.
Ndio.
Mtu anaenda anataka makeup, anafanywa makeup. Lakini mimi kuja kufanya makeup na ngozi mbaya, nitakwambia unafanya makeup ya, lakini ngozi yako haiko vizuri. Yes, itunze ngozi, fanya hiki, hiki na hiki na hiki, utakuwa na ngozi nzuri. Kwa sababu kila mtu anakuwa na ngozi nzuri ukiitunza. Kwa hiyo matunzo ya ngozi ni watu wengi sana wameyasahau.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaamini sana kwenye makeup, kujifichia kwenye filter. Kuna wale ambao unakwambia mimi napenda mitandao ya kijamii, tengeneza marafiki wengi nyuma. Uko ukutana naye mwingine umemtengeneza rafiki labda uko naye mbali, yuko Mbeya, hujaita kumuona.
Ndio.
Naongea tu kwenye simu, namuona kwenye mitandao ya kijamii. Ukutana naye unakuta sio yule ambaye umemuona.
Kwenye picha.
Yaani unaona mbona kwenye picha filter zile sasa. Ukija kukutana naye live unamsahau, yaani sio yeye.
Ndio kuna ile nilisikia story mtu alisema sio yeye.
Yeah. Kwa hiyo unakuta nilikuwa nataka nawatengenezea watu na warusha sana sana warembo, yani wengi, kwa sababu mimi nadili na warembo tu, nikisema warembo wanawake wote.
Yeah.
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 Yeah. Kwa hiyo kumtengenezea mtu kujiamini, anakuja ngozi iko haiko vizuri, tunatengeneza ratiba yake, tunamtengenezea ngozi inakuwa nzuri, tunamuelimisha elimu jinsi ya kutunza ngozi kwa njia sahihi, kujipenda, ufanye nini ndani ya muda gani hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukija ni full package ya urembo, kufanya makeup tunafanya, sisi tunapamba hadi maharusi.
Sawa.
Bi harusi anaweza akaja kwetu hata miezi 6 kabla ya ndoa yake.
Aya.
Tunamuelekeza jinsi ya kutunza ngozi yake mpaka siku ya harusi inapofika awe anakuwa na ngozi nzuri. Mwingine anataka tu ile makeup ya siku ile, lakini sisi hatufanyi hivyo. Yeah, kwa hiyo tunakuelekeza jinsi ya kutunza ngozi, jinsi ya kujipenda mwanamke, ufanye nini.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni zaidi ya saluni, ni zaidi ya makeup.
Tukiangalia kwenye masuala kama haya ambayo mnayafanya hususan kwa mabinti, mnatengeneza urembo. Wewe ni mmoja kati ya mabinti ambao umeanza kwenye kupenda urembo, mwisho wa siku umeanza kuwafanya watu na wenyewe waonekane warembo.
Sasa elimu kama hizi mara nyingi huwa wanazipata watu wachache sana, na tunatazama jamii ya Kitanzania hususan mabinti wanapopata wakati mgumu sana wa kusurvive kwenye maisha yao kutokana na yale wanayoyapitia. Kuna elimu zozote ambazo au labda kuna elimu yoyote ambayo waga mnafanya kuachia watu, au labda kuna workshop yoyote huwa unafanya kuachia wengine kwa kile ulichokuwa experience wewe, kuacha urithi mzuri hapo baadaye na kuacha walimu wazuri ambao watakuja kuwa na kwenye hii tasnia ya urembo?
Yeah, mimi binafsi ninapenda kushirikishana, yani kumshirikisha mtu mwingine kitu ambacho ninakifanya. Pia na huwa nafundisha. Kipindi na mimi nimekwambia makeup sijasoma kokote, lakini kile ambacho ninakifanya kizuri naweza kumfundisha mwingine.
Yeah.
Nina wanafunzi ambao pia nimeshawafundisha na wamefanikiwa kwa kiwango fulani, wana ofisi zao za makeup na ndio wanaendelea kujiendeleza.
Sure. Yeah.
Kikubwa zaidi wafanyakazi wangu mimi nilioajiri wote nimewatrain mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi nimeajiri watu wanne na ambao ni wote ni wasichana, lika nimewazidi, mwingine nimemzidi ni mmoja dada yetu mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi wote nimewatrain, vyote ninavyovifanya mimi ndivyo nawatrain wao.
Yeah.
Yes, kwa hiyo napenda mteja wangu, wa mteja akifika hapa apate kile kitu ambacho hata mimi ndo nayempa. Kwa hiyo akija nikimgusa mimi mara ya kwanza, akija akiguswa na yule anafanya kama nilichokifanya mimi.
Yeah.
Kwa hiyo huwa nimemfundisha na siwezi nikamshikilia labda yeye asimfundishe mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo yeye kama ataweza kufanikiwa akafungua sehemu yake, anaweza akampa elimu mtu mwingine. Kwa hiyo itakuwa inasambaa.
Okay.
Japokuwa huwa ninafanya pia madarasa labda mara mbili kwa mwaka au mara tatu. Kwa hiyo huwa nachukua wanafunzi pia wa kadhaa na wafundisha.
Yeah.
Kwa hiyo huwa nafundisha pia.
Kwa madarasa kwa maana kwamba wanakaa kabisa darasani wanapewa training jinsi ya kufanya hizo makeup na vitu kama hivyo. Na wana
Yes, huwa nafanya hiyo training ndio hiyo mara mbili au mara tatu kwa mwaka ninafanya training kabisa, mtu anakaa darasani.
kwa nini iwe mara mbili au mara tatu kwa mwaka isiwe tu throughout the year kama inavyokuwa elimu nyingine?
Kwa sababu hapo ndo bado sijafanikiwa kutengeneza madarasa, ndo ninapoelekea sasa nitafanya madarasa, nitakuwa official kabisa. Lakini kwa sasa hivi bado ni ofisi ambayo inahitaji kuwa wateja wanataka kupata huduma. Kwa hiyo huwezi ukawa unafanya madarasa huku na ofisi. Kwa hiyo sasa hivi ndo maana huwa nachukua wachache kidogo, kwa sababu eneo lenyewe pia, kwa hiyo nitakuwa darasa kama shule, ndo malengo tunapoelekea. Tutafundisha urembo kwa upana zaidi, kwa sababu watu urembo tumejua tu ni kwenda saluni kuosha nywele, sijui kupaka lipstick.
Kabisa.
No, kwa hiyo tunataka tufundishe urembo kwa, yani tuweke next level ya urembo. Kwa hiyo ndo napoelekea, yani ndo matazamio yangu.
Sure.
Yeah, kwa hiyo ndo nataka kufika huko.
Sawa.
Yeah.
Kwa watu ambao wako mikoani wanapenda kujifunza vitu kama hivi, kuna elimu yoyote ambayo mnawasaidia? Pengine najua ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, labda kuna zile group za WhatsApp wanatengeneza kwa ajili ya kuwafundisha watu vitu fulani.
Hiyo nafanya sana, nimefanya sana.
Yeah.
Yaani nimefanya sana kufundisha, kuchukua kwenye group naweka hata watu 50 na waelimisha, ni ile unajua wanapata kitu. Kuna wengine tayari wana ofisi zao wanapata jinsi ya kujiongeza. La pia kwenye page yangu labda Instagram nitashare how mimi nimefanya hiki, unaweza ukakifanya huko ulipo ukafanya hivi ya. Kwa hiyo huwa tunashare.
Yeah.
Yeah.
Okay. Upatikanaji wa hizi materials za ufanyaji wa makeup ni rahisi ama labda kuna changamoto ambayo mnaipata katika kupata hivi vitu?
Kwa sasa hivi nadhani kwa sababu ya utandawazi, dunia kama kijiji sasa hivi, unaagiza na hatusafiri kuleta, labda unaagiza kitu unaletewa.
Yeah. Yeah.
Sasa ni kukitambua kile unachokitaka, kwa sababu dunia yetu sasa hivi imejaa fake, original. Kwa hiyo ni vile kukiagiza kitu.
Hapo ndo nilikuwa nataka nijue, kwa sababu kitu unakiagiza huna uhakika nacho kama ndo kile ulichokiagiza.
Sasa ukishakuwa mfanyabiashara utakuwa na supplier yako anakusupply. Kwa hiyo unakuwa na ile unadili na makampuni makubwa, unajua mimi na wa approach wao watanitumia mzigo wangu utafika kwa ufasaha, nitaenda kuchukua hivyo. Kwa hiyo unakuwa tu ni vile unadili na watu kampuni ambazo zinajulikana na wana supply vitu vya ukweli.
Okay. Sawa. Umeajiri wafanyakazi wa nne umeniambia.
Wanne.
Okay. Ukiachana na hiyo kuajiri wafanyakazi wanne, mafanikio mengine ambayo unayo, maana kuajiri pia ni mafanikio, kwa sababu hukupanga kuajiriwa, umejiajiri na wewe umetoa ajira, mkurugenzi huyo.
Nimejiajiri.
Mbali na hiyo, mafanikio mengine ambayo umeyapata kwenye hii shughuli unaifanya ni ipi?
Kwangu mimi mafanikio makubwa niliyopata aisee, nimetengeneza fan base ya watu ambao wananipenda na kunikubali na kuamini kile ninachokifanya.
Yeah.
Hiyo kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu wale watu wapo tayari wanakipokea kile ambacho ninakifanya. Hivyo kingine ni kwenye kupata experience zaidi, kwa sababu ninachokifanya kinakuja kingine kina changamoto zaidi. Kwa hiyo ninakifanya, kwa hiyo ninazidi kupata experience. Ile experience ambayo ninaifanya, naipata kwangu ni mafanikio makubwa sana. Kwa sababu zile experience ninazifanya zinanifanya hata mimi mwenyewe napata Kujua nijifunze kipi.
Okay.
Sasa anaweza kaja mtu mwenye ngozi labda ina shida fulani ambayo siwezi kuitatua kwa wakati huo. Nitaingia ile kitu, ngoja nikajifunze zaidi. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo naenda najifunza zaidi. Kwa hiyo mimi huwa kama nimejifunza na sasa hivi nategemea kwenda kujifunza zaidi, nataka mpaka niende nje ya nchi niendelee kujiendeleza zaidi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwangu.
Okay. Kuna changamoto zozote unakutana nazo kwenye shughuli?
Changamoto, hamna shughuli ambayo haina changamoto. Changamoto yangu mimi kubwa naipata pale ninaposhindwa kuwahudumia watu wengi mpaka mikoani wengine kwa wakati mmoja. Yaani unakuta ninamhudumia mtu namfanyia facial, mwingine anapiga simu anataka nimfanyie consultation online, ana shida ya ngozi. Mwingine anataka na nataka mimi sana watu wengine kuweza kufanya kile, lakini unajua kuna ile mtu anataka one to one, anataka mimi niongee naye.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu inakuwa ni changamoto kubwa sana, lakini nipo kwenye kufight na jinsi ya kuitatua na itatuaje, lakini changamoto ninashindwa kuwahudumia watu wengine kwa wakati ambao wanakuwa wanataka.
Yeah.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana Hawa kuzungumza na wewe siku ya leo. Binadamu wa pili kuumbwa duniani anaitwa Hawa. Unajua hilo?
Yeah.
Yes, inaonekana kule ni binadamu wa pili kuumbwa. Na Mungu abless kiukweli katika kila hatua unazopiga. Naona juhudi zako unazozifanya.
Amina.
Kuna siku utakuja kuzungumza makubwa sana huko mbeleni.
Amina.
Hongera sana na Mungu abless.
Asante. Asante sana.
Na mtazamaji, kitu ambacho mimi nimejifunza kwa Hawa, utumiaji wa mitandao ya kijamii cha kwanza, na jinsi ya kujitoa. Umeona bana? Hawa alikubali kuwa dalali wa mitandao ya kijamii. Yaani alikuwa anakiona kitu sehemu anajifanya kama yeye ndo muuzaji. Wewe ukituma hela yaenda na kifuata. Wametuma 7,000 anakinunua kwa 6,000, 1,000 yake. Nini kinachofuata? Anatengeneza mtaji pale. Endelea kusubiri nyumbani useme hatuna mitaji. Utakaa mpaka unakufa hivyo hivyo. Nikushukuru sana mtazamaji wa ITV Super Brand kwa kutazama kipindi hiki cha Jagina, na imani kuna kitu umejifunza kupitia kwa Hawa. Hata mimi nimejifunza. Wiki nyingine tena tutakutana kwenye kipindi hiki hiki cha Jagina tukiwa na mfululizo wa mwendelezo wa vipindi hiki. Mimi ni Jagi Boy, naitwa Twalib Nasoro. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.